Karibu hapa NEMU Media, kituo nambari 2 nyuma ya kuna ya kupasha ripoti zinazochipuka yanayojiri kwenye ukumbi wa kisiasa na hali kadhalika udadisi wa maoni ya waandishi kwenye mitandao ya kijamii. Ilikuwa hafla ya mazishi ya mwenda zake mzee William Kinyua ambaye ni babake seneta wa Laikipia John Kinyua, hafla ambayo ilibadilika na kuwa uwanja wa kisiasa wa kurushania cheche za maneno, viongozi kwa waombolezaji, wafuasi wa Rais William Ruto dhidi ya wafuasi wake Rigathi Gachagua. Mtazamaji wangu, kizaazaa hiki kilipangwa hata kabla ya siku ya mazishi. Kwa nini nikueleze haya? Kabla ya hayo, ningependa utazame kipande cha video ifuatayo na pia nikuombe uchukue sekunde zako chache kubonyeza alama ya subscribe na ya like.
Bunge ya Azimio. Na Kasongo mukire haha. Ithe tũtigũkĩmera ũrĩa gũkana na ground. Rĩmwe mũndũ monaga kũrĩa TV nĩ makauga atĩ ground nĩ Kasongo. Nĩ Kasongo kana nĩ Rigathĩ? Muoniei na moko na ngemi mamenye kana nĩ Mheshimiwa Margaret John marĩ na Cate Waruguru na gavana Kahiga tũtaibũra twathecwo na Mheshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka na ambunge othe arĩa maugire no to impeachment of Rigathi Gachagua. Mokende itungati iroka tukauga gũkũ twatua
Video ambayo nimekutezeshea ni yake Cate Waruguru, mfuasi sugu wa aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua. Hii ikijiri siku moja kabla ya siku halisi ya mazishi ya mzee William Kinyua iliyofanyika kaunti ya Laikipia. Kwa kifupi, kulingana na Waruguru, mjumbe yeyote anayehudhuria mazishi ya mzee Kinyua na akuwe alipitisha mswada wa fedha wa 2024 na yeyote aliyechangia kuondolewa kwa Gachagua mamlakani ni lazima apashwe ghadhabu na wenyeji wa Laikipia na sharti afikiwe na ujumbe wa kuwa ground ni Rigathi wala sio William Ruto. Mtazamaji wangu, nikikueleza kuwa Cate Waruguru alikuwa mpangaji mkuu wa kizaazaa hiki, nitakosea kweli? Kwa makini tazama baadhi ya video fupi zifuatazo.
Mtarusha mikono, mtamaliza. Mulitengeneza serikali ya Kenya Kwanza, serikali yenu yenye mulitengeneza wenyewe na kubaliana na Kiunjuri, tutakaa ndani ya hiyo serikali. Ali kuna Wakenya wote hapa ni Kiamariga, hapa ni Laikipia, hapa sio Nyeri. Sisi wote hatujui Kikuyu, kwendeni huko.
Amesema Riggy G amepata nyumba. Ni kweli ama si kweli? Sisi tuko ndani ya nyumba ama tuko nje? Tuko ndani ya nyumba ama tuko nje? Atangaza haraka tuingie ama tusiingie? Naona inyuĩ reke ndĩmwĩre na bishop rĩmwe mũgatũrekagĩra rĩmwe na inyuĩ nĩ tũthiaga tũkahĩngĩcĩka. Niĩ mũndũ ũcio no ũrute rũrĩmĩ rwake mũndũ ũcio nĩagĩrĩirwo kũheo kĩheo kĩa maheni tondũ aimagine ithuothe nginya mabishop nginya niĩ nginya Kĩũnjũri nginya andũ othe twahendetio tũkũrutwo thĩ tũroretio na igũrũ twĩkĩrĩtwo hurumbarũ Ngai ũkwa.
Video ya kwanza ni yake mbunge wa Laikipia Kaskazini Sarr Korere, na ya pili ni yake mbunge wa Laikipia Mashariki Kiunjuri, hawa wawili wakiwa ni wafuasi sugu wa Rais William Ruto na ambao walipashwa ghadhabu na karibisho baridi na wenyeji wa Laikipia. Video ya tatu ni ya seneta wa Nyandarua John Methu, mwandani wa Rigathi Gachagua, akipigiwa makofi na waombolezaji pindi tu anapotoa maneno ya kulipua serikali ya Rais William Ruto. Wenyeji wa Laikipia huenda walifuata kanda, ukipenda script yake Cate Waruguru kama nilivyokuchapishia hapo awali. Ama kwa kweli wafuasi wa Rais William Ruto huenda hawawezi kustahimili ground ya Laikipia, aidha kwa sababu za haki ama kwa kuwa ground imeshift kwake Rigathi Gachagua. Nijuze maoni yako kwenye comment section. Shukran kwa kutazama.